Mme wangu, uko wapi? Bajudi.
Shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba.
Tunahitaji kuonana na Dr. Kuria. Bila shaka yupo hapa.
Alikuwepo, lakini mimi nimeamka nimekuta ameshaondoka, na ameondoka kama vile mtu anayesafiri.
Mama, kama yupo tafadhali, tunahitaji kuonana naye tu, na sioni sababu ya wewe kutuzuia kufanya hivyo.
Niwazuie kwa faida ya nani? Na hata sijui naongea na nani, maana naweza kukujibu pasipo kujua we ni nani.
Naitwa Michael Masunga.
Yeah. Huyu ni mmoja kati ya wale mapacha ambao walipotea kwenye ile habari ambayo mamangu alitusimulia mimi na wewe nadhani.
Mnayemtaka hapa hayupo, na sidhani kama mmekuja na mguu sahihi. Na mimi kama mimi sitaki kabisa kujihusisha na swala hili.
Okay. Tunashukuru.
Kweli.
Mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa.
Bikashinde, siku zote mimi nakuja hapa nakwambia fanya juhudi uhakikishe kwamba unaliweka sawa hili swala, lakini wewe unanipuuzia tu.
Unasemaje Manumba?
Nasemaje? Siku zote nakuja hapa nakwambia juhudi ya uifanya kuhusu hili swala la huyu bwana, lakini wewe unaona kama vile mimi nakuingilia kwenye mambo yako.
Kwani kuna nini? Mbona unaongea bila hata salamu?
Hamna haja ya salamu. Kuna kitu kinachoenda kutokea. Na hili jambo likija kutokea katika kijiji hiki, miongoni mwa watu ambao watalaumiwa na wewe pia utalaumiwa.
Tena mpaka hapo mimi naona kama tunachelewa.
Niambieni basi na mimi, kwani kuna nini?
Issue iko hivi, mwenyekiti yuko kule ofisini amekaa, anawasubiria wageni ambao wanakuja kulinunua hili shamba la kaka yako. Sasa basi, muda si mrefu wanakuja hao wageni. Sasa sijui umejipangaje juu ya kuliokoa hili shamba. Maana nilikuwa nikikwambia unaona kama vile hili swala ni la kawaida tu. Sasa yamekukuta. Lakini sasa sisi tunaenda kule kwa kaka yako. Alafu baadaye tutakutana kule kule shambani. Kitakachotokea kule shambani Mungu ndiye anajua, lakini mimi siwezi nikakubali huo upumbavu. Kido, mzee wangu.
Shikamoo baba.
Baba.
Shikamoo shangazi.
Marahaba.
Maana siku zote ulikuwa wapi? Maana niambiwa kwamba umepotea.
Ni stori ndefu baba yangu. Kifupi mimi na kaka Michael hatujapuuza hisia zako. Nafanya kile ambacho kaka amenielekeza kukifanya kwa ajili ya kushughulikia jambo lako.
Fanya haraka kaka, mambo huko yamekuwa mabaya. Mwenyekiti amedhamiria kukitekeleza alichokitaka.
Mwenyekiti amezamiria nini?
Mwenyekiti amezamiria kuuza shamba la Bwana Masunga. Hivyo basi muda mchache kutoka hivi sasa anakwenda kupokea wateja ambao wanakwenda kununua hilo shamba. Sasa basi cha msingi ambacho tunatakiwa kukifanya ni sisi kuungana kwa pamoja ili kwenda kuzuia hilo ambalo anahitaji kulikamilisha.
Hello?
Yes, hello Lydia.
Devi, unaweza kunipigia wakati mwingine maana kwa sasa niko kwenye jambo muhimu sana.
No Lydia, nina jambo la muhimu sana nataka tuzungumze na wewe. Nataka tuzungumzie habari za hati yenu iliyopotea.
Kuhusu hati yetu iliyopotea?
Yes.
Wewe umelijuaje hili?
Siwezi kujieleza sana kwa muda mfupi, lakini naweza kumtambua mtu ambaye anahusika.
Unaweza kumjua mtu aliyenayo?
Ndio.
Ni nani mtu huyo?
No, Lydia, naomba unapokuwa free nitafute tuzungumze vizuri.
Basi sawa. Panga wewe wapi?
Basi vizuri, nitakupa location muda si mrefu.
Vipi Lydia? Nimesikia ukiongelea hati. Ni hati ile ya shamba letu?
Ndiyo, mtu aliyenipigia akasema kuwa anaweza kumjua mtu aliyenayo.
Hivi Mary, ulimsikia kabisa akizungumza naye usiku?
Kabisa, nimemsikia kwa masikio yangu. Na inavyoonekana kuna ujumbe mzito sana ambao alikuwa anampatia.
Alikuwa akimwambia nini?
Nadhani alikuwa anampa tahadhari kuhusiana na yeye kukutwa hapa. Yeah. Ndio maana mimi nikataka udamke asubuhi sana ili tumwahi. Nilijua fika tutamkuta. Yeah.
Okay. Sasa kama yeye ndio mwenye majibu ya tatizo hili na mama yako umemsikia akimpa tahadhari, huoni kama naye ni sehemu ya tatizo hili?
Yeah. Lakini kwa mimi nijuavyo, kuna siri kubwa sana ambayo mama yangu ameficha juu ya huyu Dr. Kuria. Hajataka kuiweka wazi kwa sasa. Lakini pia imani yangu bado inanitaka nimwamini mama yangu na nimsikilize yeye. Japokuwa nahisi kuwa anaweza kuwa hahusiki juu ya hili.
Okay. Kwa kuwa tumeshamkosa tayari, acha mimi nikashughulikie mambo yangu ya muhimu zaidi. Kama yupo nchi hii atapatikana tu.
Lakini kwa nini mke wake anaonekana ni mwenye hasira kiasi hiko?
Mary, hayo sasa ni mambo yao. Wacha na sisi tukashughulikia ya kwetu. Let's go. Twende.
Mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa. Mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa.
Kwani alikupigia simu ni nani? Nahisi kuchanganyikiwa.
Ni rafiki yangu tu wa kawaida.
Rafiki yako anawezaje kuwa anajua mambo ya familia yako?
Naweza kusema ni zaidi ya rafiki, ila sijamwambia kitu chochote kuhusiana na familia yangu.
Hapana. Atakuwa ni Rogers aliyemwambia. Naenda huko huko kwa mwenyekiti, nitaenda kuyajua.
Sawa, kama nyinyi mnaenda kwa mwenyekiti, basi wacha na sisi tumpitie Manumba, ili mradi tutakutania huko huko. Mzee, twende.
Twende.
Baba.
Wow, mwanangu mzuri, binti yangu. Hujambo?
Jambo. Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Habari za nyumbani?
Nzuri. Je, wewe unajisikiaje?
Mimi naendelea vizuri kabisa. Za huko nyumbani?
Nzuri tu.
Ndio. Asante sana kwa kuja kuniona mama. Sasa nikuombe utoke nje kidogo niongee na mama, tuna mambo ya muhimu. Sawa mwanangu?
Sawa.
Haya.
Bye.
Haya.
Lydia, haya niambie, umekwisha pata majibu ya kunipa?
Mr. Rogers, kwani mume wangu unakuwa hunielewi? Unataka nizungumze nini unielewe? Eh? Niongee nini unielewe? Ina maana tumefikia hatua kama hii kweli ya kutoaminiana kiasi hiki? Maana huniamini kabisa.
Hebu nisikilize, mi sihitaji na hamu nyingi kwako, nahitaji majibu. Haya, tayari unayo? Karibu dokta.
Karibu dokta.
Asante. Habari ya saizi?
Nzuri.
Salama tu, habari za kutwa?
Ni njema. Mnaendeleaje?
Nashukuru Mungu kwa kweli sijambo.
Okay, mimi nadhani kila kitu kipo tayari kwa ajili ya kwenda kuchukua vipimo. Naweza kuongea nawe kidogo?
Ya, hakuna shida.
Basi sawa.
Nenda na kuja sasa hivi.
Naomba simu nicheze game.
Wewe naye mtoto unapenda simu kama nini? Dokta, sidhani kama ulimpa zile dawa za usingizi kama tulivyokuwa tumezungumza, maana naona kama vile yuko hivyo hivyo.
Nisingeweza kufanya vile kwa muda ule kwa kuwa alitakiwa kufanyiwa vipimo akiwa soba.
Okay.
Yep.
Unajua wanasema kwamba kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kurukaruka kwa ndege sio dawa ya ulimbo. Kuna wakati utafika hili jambo, kila kitu mbivu na mbichi zitajitenga tu.
Michael, unajua kuna muda ni kama nakuelewa, lakini kuna muda pia kama sikuelewi ni nini maana ya usemi wako. Labda niwe wazi, yaani mimi ninachokipigania tu ni kuona mama yangu akijiepusha kabisa juu ya hili balaa. Yeah.
Halo,
Halo kaka Michael. Tupo hospitalini, baba anaumwa. Sijui kama una taarifa hizo.
yuko hospitalini anaumwa, amepatwa na nini? Mbona mliondoka huku na akiwa sawasawa?
Alipofika nyumbani nilisikia anamuuliza mama kuhusu hati. Sijui alimpa Dr. Kuria. Wakati wanazozana akaanguka chini akakimbizwa hospitali.
Alikuwa anamuuliza kuhusu hati aliyompa Dr. Kuria.
Ndiyo, baba alikuwa anahisi mama alimpa hati Dr. Kuria, akawa anamuuliza kwa sababu gani ulimpatia hati. Ah kaka, mimi nimeshakwambia asije akanikuta, maana tupo hospitalini, ameondoka hapa ameniachia simu dakika moja tu.
Okay, asante kwa taarifa.
Ah kaka.
Michael, hebu naomba uniambie ni nani alikuwa anampatia hati Dr. Kuria? Na ilikuwa ni hati ipi?
Unajua kwenye hili jambo inaonekana kuna vitu vingi sana vimejificha, lakini hebu ngoja niongee na hii simu mara moja.
Hello.
Halo Lydia, uko wapi kwa sasa?
Tayari nimeshafika kijijini. Na mbona huonekani, kila mtu anakuulizia?
Unajua kuna jambo nilikuwa nalifuatilia, nipo njiani nakuja, lakini nimekupigia simu kukupa taarifa Mr. Rogers yupo hospitali anaumwa.
Amelazwa? Nini shida?
Linda kaniambia alikuwa anamuuliza mamake kuhusu hati aliyompa Dr. Kuria. Sasa wakati wanazozana, ghafla akaanguka wakamkimbiza hospitali.
Basi sawa. Sisi ndo tunaelekea ofisini kwa mwenyekiti sasa hivi. Maana kuna watu wamekuja pale nyumbani wakatupa taarifa kuwa mwenyekiti muda wowote atapokea wateja kwa ajili ya kuuza shamba la baba. Lakini pia Devi amenipigia simu, anasema anaweza kuwa anamjua mtu ambaye ana hati, ila anataka hadi tuonane kwanza.
Devi kasema hivyo?
Ndiyo. Na pia nimeshangaa kajuaje.
Sasa sikia, fanya hivi, niko njiani nakuja. Nikishafika hapo tuone nini kinaendelea. Alafu wewe utawahi kwenda kule ukamsikilize Devi anasemaje.
Sawa, jitahidi uwahi sasa na mimi nitafanya hivyo hivyo.
Okay, sasa hivi tu.
Haya, poa.
Kila nikimwangalia namuona yuko sawa tu na hakuna kitu kinachoitwa hallucinations. Kwa hiyo siwezi kufanyia kazi maneno yako.
Dokta, mimi huyu ni mume wangu ujue. Nashinda naye kila siku iendayo kwa Mungu nakuwa naye. Kwa hiyo mimi ninachokueleza nielewe. Hii sio akili yake.
Sawa, kinachoelezwa kinanifanya na mimi kama mtaalamu kutumia ujuzi wangu kujua nini kinachoendelea.
Haya dokta, lakini mimi namjua huyu nahisi atakuwa na tatizo tu tena kubwa, sababu namfahamu ni mume wangu.
Hivi unataka kuniambia hakuna chochote kilichotokea kati yenu mpaka lini namkuta?
Kama nilivyokueleza, huyu sio akili yake. Ila kama huniamini basi, ila utakuja kuniambia baadaye.
Okay, basi tusubiri akishaingizwa kwenye kipimo tutajua nini kinachoendelea.
Sawa.
Okay.
Anakuja kufungua. Dr. Kuria, umefuata nini hapa?
Nimekuja na ujumbe muhimu sana.
Ulipaswa kunijuza kabla ya kuamua kuja hapa.
Hakuna namna, hali yenyewe ndio imenilazimu kufanya hivyo. Naomba nikaribishe kwanza ndani tupate nafasi ya kuzungumza.
Lakini hatukupanga iwe hivi. Hivi unafikiri wanangu watanielewa kweli kuwashtukiza bila kuandaa kwanza?
Mimi nadhani sasa hivi ni wakati sahihi wa kuweka wazi kila kitu. Nimechoka kuwa baba nyuma ya pazia. Naomba tafadhali uwapigie simu watoto wangu wote waje hapa ili niwaeleze kila kitu mimi mwenyewe.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi